Madini, lakini pia makubaliano mengine tuliyoingia, ile ya nickel na yale mengine, nyosheni yamalizike haraka, watu wachimbe, tunahitaji hizo fedha. Yakikaa pale ardhini tunajidai nayo, tunayo kiasi hiki, lakini yakichimbwa yatatufaidisha. Kwa naomba malizeni mambo ambayo yapo huko, zile nini wanasema kamati za nini, negotiation teams, hebu zimalize yale ambayo yapo huko ili tuanze kufanya kazi na nchi iweze kufaidika na hizi rasilimali. Kama kuna matatizo ya kisera, ya kisheria, semeni, leteni, tukaeni, tuyamalize ili mambo yaende. Lakini kuna swali pia la uchimbaji katika maeneo ya hifadhi. Hili ni madini pamoja na utalii Kijazi. Unajua kuna madini katika maeneo yako ya TANAPA, na wakati ule uliweka misuli hapa chimbiki hapa hapa amuingia, lakini uhifadhi tunautaka, madini yale tunayataka. Madini mengine ni muhimu kweli, kama helium kwenye sijui hifadhi gani kule, yapo, mchimbaji yupo, kila siku anagonga koko koko koko, mlango haufunguki, kila akigonga mlango umefungwa. Hebu tukaeni tumalize, pachimbwe. Tunayaweka pale ya nini? Simba sijui tembo nani hali yale. Ingekuwa wanayala tungesema tunapunguza share ya wanyama wetu, lakini hawali, yapo tu. Na kama ni kupunguza eneo, tuangalieni opportunity cost. Na ni cost ya kupunguza eneo la hifadhi au mbuga na cost ya kukosa kuchimba hayo madini. Twendeni tukamalizane na hilo, tulimalize ili tusonge mbele, sawa?